Aliwaambia pale replenish, replenish. Kaambia replenish. Replenish maana yake ukishazalisha hakikisha upungukiwi kile unachokizalisha. Sio umezalisha leo alafu kesho umetutangazia tunakutafuta hauna tena, unasema unajua bidhaa malighafi zimechelewa. Unajua niliacha hiyo biashara nafanya biashara nyingine sasa hivi. Replenish maana yake chochote kinachopungua huwa kinarudishiwa. Ndio maana ya replenish. Maana yake kureplenish maana yake ni kwamba haukaukiwi. There is no stock out. Hakuna wakati unasema it's out of stock. Hamna kitu cha namna hiyo. Chochote unachohitaji. Kwa kama wewe una trade maarifa kama mimi na trade wisdom, maana yake sitakiwi kukaukiwa wisdom. Kwa sababu kinachonifanya niwe relevant ni kwa sababu kila inapohitajika wisdom, wisdom inapatikana. Kwa na wewe pia chochote unachokizalisha kwenye maisha yako, iwe ni bidhaa iwe ni huduma, kureplenish, alipokuwa anaambia replenish maana yake msipungukiwe kwa namna yoyote ile. Maana yake hakikisha kila wakati kinachohitajika kipo. Sasa unakipataje? Inaanza na ile number 1, baraka. Baraka ndio inafanya wewe usipungukiwe kwenye kitu chochote kile. Ukisoma Biblia yako kitabu cha Mwanzo sura 26 kuanzia mstari wa 18 mpaka 25, unaweza ukaandika pale. Utaona jinsi ambavyo Isaka alikwenda akachimba visima vya baba yake Ibrahim. Na alipochimba, Biblia inasema Wafilisti wakaja wakamnyang'anya kile kisima cha kwanza, wakafukia na mchanga. Wakaenda akawaacha, akaenda kuchimba kisima cha pili. Alivyoenda pale, wakaenda pia wakaziba pale, wakafukia mchanga. Mpaka akaenda kwenye kisima cha tatu ambacho alikiita Rehoboth. Akasema Bwana amenifanyia nafasi. Sasa ukiangalia kuna swali la msingi sana nataka ujiulize pale, nataka ulione. Kilichokuwa kinafanya maji yapatikane sio kwa sababu yalikuwa chini ya ardhi. Maji yalikuwa yanamfuata Isaka. Ndio maana kila alikokuwa anaenda maji yanatoka kule kisima cha kwanza anaenda kwenye kisima cha pili. Ndio kazi ya baraka sasa. Kwamba wewe ufuati baraka ila baraka zinakufuata wewe. Kwa hiyo lazima uwe na mtu ambaye una continuous production ya kitu Mungu amekupa. Na njia pekee ya kuhakikisha kwamba ukaukiwi na kitu Mungu amekupa ni kuwa mtu ambaye unaishi katika baraka za kimungu.
Sikiliza, kila siku unacheza na maisha, lakini matokeo yako yanacheza na wewe. Kila mwaka unaanza na mipango, halafu unamaliza na majuto. Unapambana mtaani, lakini mtaa haukupi matokeo ya juhudi zako. Unaumia kimya kimya, unazunguka duara, unachoka. Halafu watu wanakuambia, endelea kupambana, siku yako itafika. Lakini kweli, miaka 3 ijayo utajikuta uko pale pale. Je, utajisikiaje? Mtu mzima lakini maisha yanakushika shingoni kama deni la bodaboda. Stress, pressure, akili haikaaliki, future inakuwa kama giza la kukata kwa umeme wa TANESCO. Sasa sikiliza gemu hii vizuri. Tatizo sio wewe. Tatizo ni mindset ya kupambana hadi tone la mwisho la damu. Tatizo ni kusoma na kupewa hamasa bila dira maalum. Tatizo ni kupata ushauri wa watu waliotoka zamani, sio walioko kwenye uwanja wa vita sasa. Mimi pia nilipita huko. Kila hela iliingia, ilitoroka kama inakimbia mahusiano hatarishi. Madeni yanapiga hodi kila siku, pressure na stress zisizoisha, akili haikuweza kutulia kama betri ya Android ya miaka 2. Nilifikiria labda mimi ni mtu wa bahati mbaya, lakini kumbe hapana, nilihitaji mfumo, sio matumaini. Ndio nikaunda mwongozo, nikauchoma kwenye majivu yangu. Huko ndipo The Street University ilizaliwa, shule ya mtaa, sio ya vitabu. Lugha ya mtaa, sio misamiati ya kupotezea mtu usingizi. Hapa hupati story tu, unapata hatua. Unapata kitabu cha The Street University plus kipande cha dhahabu plus wakati hakuna anayeangalia. Hii ni blueprint ya kubadili tabia, akili, pesa na heshima yako. Lakini maamuzi ni yako. Unataka kuendelea kupambana au unaamua kubadili maisha yako? Watu kadhaa wamesoma, sasa wanacheka walipoanza. Mitazamo imegeuka, confidence imeongezeka, pesa inadhibitiwa, sio inawadhibiti. Sasa swali ni moja tu, utaendelea kulalamika au utaamua kubadilika? Bei ni 15,000 tu leo na ofa ni ya vitabu vitatu na haitadumu. Ukichelewa utalipa juu, simple. Tuma neno chuo cha mtaa WhatsApp sasa 0775 389 193. Sio kuomba bahati, ni kujipa nafasi. Mtaa unafundisha, lakini kitabu hiki kinaokoa muda.